Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi Tanzania? Mnyama kama kawaida anatinga katika hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kupata sare ya leo ya 1-1, lakini kutokana na goli la ugenini ya Gaborone United kule nchini Botswana, basi Simba anasogea katika hatua inayofuata. Mnyama anasogea katika hatua inayofuata kutokana na kile alichokifanya, akifanikiwa kuibuka na ushindi, kwa maana sare imemsaidia yeye kuweza kuendelea mbele katika hatua inayofuata. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Of course Simba leo wamecheza mpira ambao unaweza kusema mpira yatima, kwa sababu pia ukiangalia jukwaani hakukuwepo na mashabiki lakini pia kocha mpya Hemed Suleiman Morocco akishindwa pia kuweza kufanya mabadiliko ya mara kwa mara kuweza kujua wachezaji aliokuwa nao na mambo kama hayo, lakini pia akijaribu kupambana ili kuhakikisha CV ya Simba haiharibiki, kwa maana Simba hawapotezi kile ambacho amezoea kukifanya mara zote. Kwa hiyo amekaa pale leo kama kocha mkuu, lakini tumeona Simba ilivyocheza mpira wake. Kipindi cha kwanza Simba ameshambuliwa sana, nafasi nyingi on target tatu za timu ya Gaborone United. Musa Pinpin Kamara amefanya saves nyingi za maana sana, na nyingi zilikuwa anaokoa yeye, one against one nyingi sana za moto, zingine zapigwa mashuti ya mbali. Musa Pinpin Kamara kwenye ubora mkubwa sana anaokoa na kufanya pia safu ya eneo la katika goli lake mambo yanakuwa salama, lakini ni kutokana na ubora wa Musa Pinpin Kamara ambaye leo ameonekana alikuwa bora sana kipindi cha kwanza na akifanya saves nyingi sana hadi baadaye akapata majeraha akatolewa nje akaingia Yakubu Suleiman. Kwa hiyo asilimia kubwa zaidi Simba alipelekewa moto na kasi ya ajabu sana na Gaborone United. Sio timu mbaya, niliona katika mchezo wa kwanza wakicheza kule nyumbani kwao Botswana, makirikiri hawa walimshambulia sana Simba, ingawa Simba aliibuka na ushindi wa bao moja la Elie Mpanzu Kibisawala, lakini leo walikuja kuteka uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia kipindi cha kwanza, wanaongoza kwenye ball possession, wanaongoza kwenye kona, wanaongoza kwenye kupiga pasi nyingi, wanaongoza katika kila eneo, shot on target, wanaongoza pia katika eneo zima la shot off target. Nikwambie tu kipindi cha kwanza Gaborone United wamepiga shot on target tatu za maana kwelikweli, wakati wa Simba akiwa amepiga shot on target mbili ambazo pia hazikuwa na hatari sana ukiachana na ile penalty ambayo walipata. Lakini ukiangalia shot off target wao walikuwa wamepiga tatu pia kipindi cha kwanza, lakini Simba akiwa shot off target wanazo mbili. Sasa hii ni ishara kwamba wao Gaborone United ndio waliokuwa wametawala sana mchezo katika eneo la katikati mwa uwanja, ambapo leo Simba Yusuf Kagoma alicheza na Alassane Maodo Kante ambao pia kulikuwa kuna makosa mengi sana alikuwa anafanyika na mipira pia ilikuwa haikai katika eneo la kati mwa uwanja. Lakini pia hata ikifika eneo la ushambuliaji pale kwa upande wa Jean Charles Ahoua alikuwa anapoteza sana mipira na mipira mingi pia ilikuwa imfikie Jonathan Sowah. Ukiachana na shot on target moja aliyopiga ya moto Jonathan Sowah, hakuna kingine cha maana alichokifanya hadi pale ambapo alienda kutolewa. Lakini pia akaonyesha udhaifu katika eneo la kuotea, tayari kipenga kimepulizwa, akapiga mpira ambapo mwamuzi akamwonyesha kadi ya njano na baadaye kocha Medi Morocco akamtoa akamuongeza Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ukiangalia overall performance Simba walikuwa chini sana, very weak kwa siku ya leo. Kiwango chao kilikuwa duni mno, na kilichonishangaza zaidi ni namna ambavyo Simba wakiwa wanacheza bila mpira, wakipoteza mpira, wanavyo struggle kwenda kutafuta mpira, kwenda kupata mpira kwao inakuwa ni jasho sana wanatumia kwenda kutafuta mpira. Inaonekana Simba wana shida katika eneo la fitness level yao haiko sawa sawa. Kwa upande wa kocha wa viungo wa Simba Ridwan Betin anapaswa kwenda katika uwanja wa mazoezi akatengeneze fitness ya Simba upya. Inaonekana hawajashiba kwenye pre-season na hawajakaa sawa, na inawezekana pia mazoezi waliyofanya kuelekea mechi ya Gaborone United sio mazoezi mazuri, hayakuwashibisha, kwa sababu sitaki kuambia kwamba na kuamini kwamba kocha eti leo ndo amewafelisha Simba. Hapana, kocha ni mpya. Wachezaji wa Simba niliwahi kuzungumza hapa nikasema hata kwenye michuano ya kimataifa, hata akisimama hata Shabaraka mjumbe wa Simba, hata akisimama Murtaza Mangungu, kwa sababu tu wachezaji wanafahamu umuhimu wa michuano ya kimataifa huwa wanapambana sana. Lakini leo kitu gani ambacho kilikuwa kinawakuta? Kwa hiyo utaona namna ambavyo walikuwa weak, walikuwa dhaifu sana katika nafasi nyingi ambazo walikuwa wanazitengeneza, pia nyingi zilikuwa hazina madhara. Na kilichonishangaza zaidi ni kuona namna ambavyo wachezaji wanatembea uwanjani, hawakimbii kama ambavyo tumezoea kuwaona Simba Sports Club, wakali wa nyika na mnyama mkali zaidi mwituni, ambaye kwenye hii michuano Simba ndo ametengeneza daraja lake, amesha set standard yake na tayari kila mmoja anafahamu ubora wake. So to me naamini kwamba mnyama ana kazi kubwa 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 ya kuboresha katika eneo hilo. Amefuzu katika hatua inayofuata, lakini ni kwa bahati sana. Tuje kwenye performance. Ukiangalia asilimia hadi dakika 90 zamalizika, Simba Amepossess ball possessions 44 kwa 56. Kwa maana Simba yuko chini bado akiwa nyumbani katika uwanja wa Mkapa 44 kwa 56, maana Gaborone United walikuwa wako juu. Ukiangalia takwimu zinakwambia kwamba katika shot on target ambazo Gaborone wamepiga, shot on target wamezipiga 4 kwenye lango la Simba. Unaona bana, lakini kwa upande wa Simba wao wamepiga pia shot on target 4. Ukiangalia kwenye shot off target wao wamepiga 4, Simba wamepiga 3. Ukienda katika eneo zima la kumiliki mpira wao Gaborone wamiliki zaidi. Ukienda katika eneo la kupiga pasi, passing accuracy, Gaborone wamepiga pasi asilimia 90, lakini Simba wamepiga pasi asilimia 70. Kwa hiyo kuna asilimia kama 20 ambazo walikuwa wakipoteza pasi, na yote hiyo inasababishwa na namna ambavyo wachezaji hawakuwa na utayari, yani hawakuwa na hiyo fitness ya kupambana, hawakuwa na hiyo kitu inaitwa determination, hawakuwa na kitu inaitwa endurance, uvumilivu na vitu kama hivyo. So Simba ili waweze kufanya vizuri msimu huu, Fadlu Davids ameshaondoka, hakuwa vizuri, tunafahamu huku mwishoni kuna makosa mengi aliweza kuyafanya. Kuna namna ambavyo lazima wapate kocha haraka iwezekanavyo. Nimesikia kocha yule ambaye amewahi kupita pale katika kocha timu ya Mamelodi Sundowns baadaye National Ahli, Ribeiro anaweza akatua pale ndani ya Simba. So ni vitu vya kusubiri, makocha listi ni ndefu sana, haina haja ya kusubiria. Natamani kuona kesho mnyama anatangaza kocha, kwa sababu huwezi ukatengeneza timu kipindi hiki ambako hauna kocha. Leo Morocco alipewa kibarua kwa ajili ya hii mechi tu, mara baada ya hapo enda kwenye timu ya taifa. Na mimi niseme wazi, Hemed Suleiman Morocco sio kocha kariba ya kocha wa kufundisha Simba, hana huo uwezo wa kufundisha Simba. Simba ni timu yenye pressure, timu kubwa sana, na hata style yake ya uchezaji leo ulikuwa unaona alikuwa anacheza defensive minded, namna ambavyo pia hata timu ya taifa huwa anafundisha kwa style hiyo. Ndio maana Simba leo walikuwa hawachezi attacking game, walikuwa wanacheza zaidi, wanapiga back pass nyingi sana, makosa mengi. Chamou Karaboue amefanya makosa mpaka tukio la penalti linatokea. Walipoteza mpira, alikuwa ni Elie Mpanzu Kibisawala poteza, lakini huku nyuma pia kulikuwepo na makosa mengi yalifanyika. Ule mpira unafika, unamkuta mshambuliaji wa timu ya Gaborone United anakwepo pale Chamou Karaboue, alafu upande huu anakwepo Rushine Rock ambaye aliachwa mbali kidogo. Sasa wakati wanakimbia ilikuwa ni 2 against 1, tayari ameshamwacha mshambuliaji wa timu ya Gaborone, ameshaingia hadi kwenye eneo la box. Chamou Karaboue alichokifanya, kashindwa kusense kwamba aliyoko karibu zaidi sasa ameshasogea Rushine Rock ambaye amesha kwenda kumziba, kwa maana ameshaenda kuokoa. Yeye alichokifanya Chamou Karaboue, kutokana na ubongo wake mdogo wa kufikiri, akafanya foul, akacheza rafu ambayo ikaenda kwa gharimu Simba, wakaenda kupigiwa mkwaju wa penalti, lakini Rushine Rock alikuwa tayari amekwisha fika kwa ajili ya kwenda kufanya clearance. So kwangu mimi Chamou Karaboue hadeserve, bado sio beki mzuri sana wa kusema atakaa katika eneo lake la ulinzi pamoja na Chamou Karaboue hadeserve kuwa katika eneo la ulinzi kwa sasa, sababu nikiangalia sio beki ambaye ana utulivu, ni beki mwenye makosa mengi sana na amekuwa akisababisha sana makosa. Rushine Rock amekuwa akipambana sana, akimoshea makosa yake, akisafisha makosa yake, lakini yeye mara zote amekuwa akifanya makosa ambayo mengi yanakuwa hayana maana, lakini mengi yanakuwa kujirudia rudia. Anakuwa anapiga pasi nyingi ambazo hazifiki, lakini kwenda kukaba bado anakaba kwa macho. So Chamou Karaboue ni beki ambaye ana mistake nyingi sana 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 uwanjani. Anahitaji kubadilika kama atataka kuendelea kubaki ndani ya Simba, kwa sababu naamini ya kwamba tayari kwa upande wa Rushine ameshakamilika. Sasa ni Wilson Nangu kuanza kupewa nafasi ya kuanza kuonekana, sababu Chamou Karaboue ana makosa mengi mno na amewasababishia penati, Simba wanafungwa bao la kusawazisha. Mara baada ya hapo ngome inakuwa kati na bado Simba anaendelea kushambuliwa sana. Mmoja wa wachezaji ambao wamenivutia sana ni Anthony Mligo, bwana mdogo amekuwa akipanda na kushuka, haogopi, anachimba kweli kweli, anapiga diagonal passes, pinpoint na anarudi kwenda kusaidia. Muda wa kushambulia anaenda, muda wa kukaba anarudi. So ni mmoja wa wachezaji bora sana vijana. Lakini katika eneo lingine ni Morris Abraham ambaye to me na katika 10 nampa 9 ya 10. Ni mchezaji ambaye leo amefanya mambo mengi sana kutokea uwanjani. Yeye ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kukaa na mali walau dakika 5 hadi dakika 7 dakika 10, alikuwa na uwezo wa kukaa na mali ya kuhold tempo pia, kupiga pasi zake zinafika, kutuliza pia, lakini pia hata namna ambavyo alikuwa anajaribu kupiga mashuti. Ni mchezaji mwenye ambition, ni mchezaji ambaye ana determination, mchezaji ambaye pekee alikuwa na fitness bora sana, fitness level ya hali ya juu sana kuliko wachezaji wengine wote. Mwingine Rushine Rock ambaye kidogo alikuwa anaonyesha, lakini Alassane Kante naona ameanza kurejea kwenye ubora wake sasa, anapiga pasi zinafika, ana control, ana hold pia tempo ya mchezo. So kuna namna fulani ambaye pia Alassane Kante akiendelea kupewa nafasi kuna kitu ambacho anaweza akakifanya. Lakini katika eneo la ushambuliaji Jean Charles Ahoua he need to change. Simba naamini kwamba Fadlu kwa nini alikuwa anapambana kupata namba 10, kwa sababu Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anategemewa kwenye mechi kubwa kwenda kufanya maamuzi, kwenda kuhakikisha timu inapata matokeo, kwenda kuhakikisha Namna ambavyo nafasi zinapatikana ndizo ambazo anaweza kutumia. Nafasi hazitokei, nafasi nzuri au nafasi tamu hazitokei mara kwa mara. Nafasi tamu inatokea mara moja tu. Ndio kama ile nafasi imetokea. Steven Desse Mukwala amefanikiwa kuondoka na mali, alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini akamwangalia Jean Charles Ahoua amekaa katika eneo zuri, anamwekea pasi. Jean Charles Ahoua anataka kudribble tena, wakati huo goalkeeper alikwisha sogea na tayari ilikuwa kuna engo ya kupiga, engo si ilikuwa iko wazi kabisa. Ni Jean Charles Ahoua ana control, anataka kupiga, goalkeeper anafika, anapangua, ana punch. So anafanya utoto mwingi sana, mwingi mwingi mno usiokuwa na faida. So Jean Charles Ahoua amekuwa akiwakosi sana Simba, lakini bahati tu inakuwa upande wake kwamba anafunga magoli ya free kick, anafunga magoli ya penati, anawasaulisha makosa na utoto ambaye amekuwa akiufanya. Na alifanya hivyo pia kwa mechi dhidi ya Berkane pale katika uwanja wa New Amani, wanacheza dhidi ya Stellenbosch pale. Nafasi ya mwisho kabisa Elie Mpanzu Kibisawala anamwekea yeye, anafanya utoto wake, anapiga ule mpira unaenda nje, lakini anafanikiwa kuivusha kwa sababu alifunga bao, na kila alichokifanya pale katika uwanja ule wa New Amani ndicho ambacho kilienda kutokea, kwa sababu walifanikisha Simba kutinga katika hatua ya fainali. Lakini ukiangalia bado amekuwa na makosa leo amefunga goli, lakini angalia goli alilokosa. Kama angefunga lile goli, ina maana Simba angekuwa tayari anaongoza goli 2-1, pressure kidogo ingepungua na hata wasinge struggle kweli kweli, kwa sababu zilikuja kuongezwa dakika 9 na mwamuzi, na hizo dakika 9 bado Simba akawa anapumuliwa, amecheza bila uhuru kabisa. Na kama endapo Simba leo angetolewa, Jean Charles Ahoua pia angezungumzwa zaidi, yani kwamba amefelisha zaidi Simba. So mmoja wa wachezaji ambao wanapaswa kuwa serious sana na kazi yake, wanapaswa kuwa makini kabisa na kazi yao ni Jean Charles Ahoua. To me, he is a good player, lakini amekuwa na makosa na utoto utoto mwingi sana usiokuwa na faida, kwa maana anakuwa anafanya vitu vingine unnecessary, vitu ambavyo sio vya lazima, yeye amekuwa akivi-entertain. Joshua Budo Mutale aliingia kuchukua nafasi yake, niliona namna ambavyo alikuja akawa na dribble anapita katikati ya watu. Joshua Mutale one of the best player. Naamini sasa Joshua anapaswa kuanza kupewa nafasi ya kucheza. Neo Maema leo hakucheza kabisa, hajapewa leo nafasi ya kucheza. Kwa hiyo utaona bado kocha hajawasoma wachezaji, kocha mpya bado hajawasoma wachezaji. So hiyo pia ni pointi nyingine, lakini Simba amefuzu katika hatua ya pili sasa ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anapaswa kwenda kuboresha kikosi chake. Ambacho nimekinotice ndio hicho ambacho nimetoka kusema awali kwamba Simba hawakuwa na fitness nzuri, wachezaji hawana fitness ya kutosha, wachezaji hawakai na mpira dakika 2 dakika 3, pasi nyingi hazifiki, makosa ni mengi. Elie Mpanzu Kibisawala ndio mchezaji ambaye alikuwa na work rate kubwa zaidi uwanjani. Yeye binafsi ndio mchezaji ambaye alikuwa anaendelea kukata upepo, anapita, anafanya anavyotaka, na hata goli ambalo lilitokea alipiga ile cross wakati Jonathan Sowah anapiga mpira unakuja unamkuta bwana mdogo Morris Abraham. Morris Abraham anapigwa kiatu, anatokea tukio la penati, anafunga Jean Charles Ahoua. Lakini ukiangalia matukio mengi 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 yaliyotokea uwanjani, bado Simba walikuwa duni sana, walikuwa very weak, walikuwa very poor. So naamini katika eneo la fitness level Simba ataenda kuboresha. Naamini katika eneo la kwenda kutafuta kocha mpya, najua wameshampata, wamtangaze haraka sana. Kocha aingie chimbo, aanze kuelewa kikosi chake, aanze kujua, aanze kutengeneza chemistry, aanze kutengeneza patterns, aanze kujua nani na nani character yake inakuwa bora akicheza na nani, nani na nani wakichezwa pamoja wanaenda kuclick, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kocha anapaswa mapema sana apewe timu kuelekea kwenye mechi za ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, ili aweze kurejea kwenye kuirejesha timu ya Simba kwenye ubora wake. Simba imeshinda, Simba imeenda hatua inayofuata, lakini very poor performance, bad bad bad, yani wow, yani hawajaridhisha, wametia watu hasira, watu wameumia, ingawa mashabiki hawakuwepo uwanjani, lakini mwisho wa siku mpira haukuwa mzuri sana hivyo. Kwa hiyo nitapongeza tu hao wachezaji niliowataja hapo, lakini mwisho wa siku lazima wakafanyie haya ambayo nimeyazungumza, wakafanyie marekebisho haraka iwezekanavyo ili watengeneze timu bora. Simba ndio timu ambayo inatazama Afrika Mashariki na Kati, wako nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Hawataki kucheza mpira mgumu na hawataki kucheza mpira mbaya, hawataki kucheza mpira mbovu, hawataki kuanza kufikiria kuhusiana na fitness level ya wachezaji. Simba ni timu ambayo ina facilities za kutosha, gym, kufanya pia workouts ndogo ndogo, wana uwezo huo. So sitaki kusikia eti tena oh, Simba bwana ametolewa mapema. Hawa Gaborone ni timu tishio, timu tishio, wamekuja kwa challenge. Sasa kama Gaborone wa challenge, je, huko mbele mambo yatakwenda vipi?
Crazy Rocket now available on PMBet.